إن الحمد لله، إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى. اللهم صل على سيدنا محمد أبا القاسم الذي كان صلاته كالشمس وضحاها وجبينه كالقمر إذا تلاها ووجهه كالنهار إذا جلاها وشعره كالليل إذا يغشاها وقامته كالسماء وما بناها الذي تكفل في البئر المليء فهلاها. من أنزلت يا مولانا في محكم كتابك العزيز من كلامك القديم آية نقرأ قد نرى تقرب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia tena kwa mara nyingine tena rehema na amani zimwendee yeye kipenzi wetu mbora wa umma huu, imamu wa umma huu, kiongozi mkubwa katika umati huu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutujalia siku nyingine tena kwa mara nyingine tena katika siku yetu ya leo, siku ya Ijumaa, wachache kama tunavyojiona katika wengi kuweza kuhudhuria katika Ijumaa yetu ya leo. Wapo wengi walitaka kuhudhuria sambamba na sisi kama sisi tulivyoweza kuhudhuria, ila ikashindikana, hawakuweza kuhudhuria. Sasa wao kwa kutushindwa kwao kuweza kuhudhuria, tusione ni wajinga. Sisi kwa kuweza kuhudhuria tukajiona sisi ni wajanja. Hapana, hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo upo muhimu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuna ulazima kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sisi wachache tuliweza kujaliwa kuweza kuhudhuria, kwa uchache kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu, tuseme na alhamdulillah rabbil alamin. Watukufu wa Kiislamu, hii ni shukrani ndogo sana tena tunapozungumzia shukrani ndogo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini shukrani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kufuata yote aliyoamrisha na tukajizuilia tukayaacha yote Mwenyezi Mungu aliweza kutukataza. Hiyo ndio shukrani kubwa bwana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, kwa haraka haraka kutokana na muda umetutupa mkono, muda sio rafiki. Naingia katika anwani yetu ya leo, naingia katika hotuba yetu ya leo, naingia kwa haraka haraka katika mada yetu katika Ijumaa yetu ya leo. Katika Ijumaa yetu ya leo, mada yetu ya leo inasema iko wapi haki ya wazee katika jamii? Mada yetu ya leo inasema iko wapi haki ya wazee katika jamii? Hiyo ndio mada yetu katika Ijumaa yetu ya leo. Katika Ijumaa iliyopita tunaweza kuona jinsi gani kulivyokuwa na umuhimu katika kuwajali, tusiwabague, tusiwapuuze, tusiwadharau watoto mayatima. Ni mada ambayo tuliweza kuiona katika Ijumaa iliyopita. Lakini katika Ijumaa yetu ya leo, mada ya leo, ondoka na kipengele cha habari katika hotuba yetu ya leo, iko wapi haki ya wazee katika jamii? Katika kuangalia iko wapi haki ya wazee katika jamii, wazee wana haki gani katika jamii? Mbona haki zao wazee katika jamii hatuzitekelezi? Mbona haki zao wazee katika jamii tumezipuuza? Mbona haki zao wazee katika jamii tumezidharau? Iko wapi hatima? Iko wapi haki ya wazee katika jamii?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea haki ya mzee. Mtume anasema bwana, ma akram shabun, hakutukuza kijana, shaykhan, kumtukuza mzee, lisinihi, kutokana na rika lake, illa qayyada Allahu, ila humtengenezea yeye Mwenyezi Mungu huyo kijana huyo, mayukrimuhu, yule ambaye atakakuja kumkirimu huyo kijana huyo, inda sinihi, wakati wa kufikia huyo kijana tayari kashakuwa mzee. Hakutukuza kijana wala kumtukuza mzee, hakukirimu kijana kumkirimu mzee katika wema wa staili yoyote ile, isipokuwa wewe kijana, wewe Mwenyezi Mungu anakuandalia wewe katika uzee wako yule ambaye atakayekuja kukirimu wewe. Wewe muda ambao kwamba ni kijana hivi sasa, ukawa unakirimu wazee kutokana na ujana wako na wale kutokana na ule uzee wao, ukawa unawafanyia wema, ukawa unawafanyia mambo mazuri kama unavyowafanyia wazazi wako. Mtume anatuambia wewe kijana, wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe anakuandalia mtu ambaye atakuja kukirimu wewe muda ambao kwamba wewe tayari umri wako ushakuwa ni mtu mzima, ushakuwa mzee kama huyu mzee ambaye wewe umeweza kumkirimu. Iko wapi haki ya wazee katika jamii? Kitendo cha wewe kijana kumkirimu mzee kutokana na huo uzee wake, ukawa unamfanyia wema mbalimbali katika wema, kila ambalo linajulikana hili ni wema, ili ukawa unamfanyia huyo mzee. Mungu anakuandalia badali bwana wewe, anakusubiria bwana wewe, utakapozeeka bwana wewe utakuja kukirimiwa na mtu ambaye humjui katokea wapi, katokea njia ipi, eti naye anaambiwa na kukirimu bwana. Sasa kama wewe ni kijana wewe na unaona hawa ni wazee unashindwa kuwakirimu, alafu wewe umeshaenda tayari ushakuwa mtu mzima, unasubiri sasa mtu aje kukirimu, utampatia wapi mtu astahili? Utamtafuta haumpati. Kwa nini humpati? Kumbe wewe katika ujana wako ulishindwa kumkirimu mzee. Sasa na wewe katika uzee wako vijana watashindwa kukirimu wewe, kama hata dini tudani. Ningependa ifahamike hivyo, kama hata dini tudani, utakapofanya wewe na ndivyo wewe utakapofanyiwa. Kama wewe ulikokuwa ukirimu wazee wewe, ulikokuwa wasaidie wazee wewe, basi na wewe mwenyewe ndio hivyo hivyo katika uzee wako utakavyofanyiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kuelezea jinsi gani kulivyokuwa na umuhimu katika kuwakirimu wazee, kuwafanyia wema wazee, tuwatekelezee wazee haki zao katika jamii, tusipuuze haki za wazee bwana katika jamii. Mtume anasema man ardha walidaihi, mwenye kuridhiwa na wazazi wake wawili, fakad ardha Allah, hakika mtume ameridhiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mtu ajitathmini, ajiangalie, je, wazazi wake wawili wanamridhia? Baada ya kuona jitathmini kwamba ndivyo wazazi wangu mimi wananiridhia, basi tangia hapo ajue, afahamu mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye amemridhia. Kitendo kwamba wazazi wananiridhia mimi, basi na Mwenyezi Mungu naye anakuridhia wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, waman asqata walidayhi, na mwenye kuchukiwa na wazazi wake wawili sasa, faqad asqata Allah, hakika mtu huyo amechukiwa vile vile na Mwenyezi Mungu. Muda ambao kwamba wazazi wako hawana radhi na wewe, wanakuchukia kweli kweli yani, basi tangia hapo ukunguluke, ustuke, upate na mshangao mkubwa, ufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuchukia bwana. Aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na ule ukaribu wake ipo chini ya nyayo za wazazi wetu. Yaani ule ukaribu wa pepo huyo katika kujikurubisha kwako kutokana na pepo wewe, kutokana na zile nyayo za wazazi wetu.
Sasa mbona leo hii wewe unafanya mambo ambayo mzazi wako anakuchukia wewe, utaipata vipi pepo? Na tunaambiwa mzazi akimchukia mtoto, Mungu naye akamchukia huyo mtoto. Mzazi akimpenda mtoto, Mungu naye akampenda huyo mtoto. Mwenye kupendwa na wazazi wake, mwenye kuridhiwa na wazazi wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampenda huyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamridhia huyo. Lakini leo hii imekuwa kinyume na hadithi hii. Na hapa tufahamu, sio kuridhiwa tu na wazazi wetu, mpaka na wazee. Lazima wazee nao hao watulizie. Usije ukawa unasema kwamba ni lazima niliziwe na baba yangu mzazi mimi, au ni lazima niliziwe na mama yangu mzazi mimi. Hapana. Tunapozungumzia neno mzee, sio lazima baba yako mzazi au mama yako mzazi. Hata unajua huyu sio baba yangu mzazi, huyu sio mama yangu mzazi, lakini mzee huyo kuna haki katika kukuridhia wewe, na kama hakukuridhia Mwenyezi Mungu pia hataweza kukuridhia. Lazima tuzifahamu haki za wazee katika jamii. Lakini leo hii watu tunawapuuza wazee, tunaona kwamba sio wazazi wetu hao. Mimi sikuzaliwa na huyu bwana, ananisaidia nini huyu bwana? Sio baba yangu mzazi mimi, huyu mzee huyu. Huyu nani huyu mzee huyu? Ah, hichi kipengele nilipenda tukifahamu, nilipenda kukijulisha kwamba kila tunayemwona huyu mzee yuko katika hukumu ya mzazi wako huyu, tangia kufahamu hivyo. Kwa hiyo kuna haki katika kutekeleza haki zake bwana katika jamii, haki zake za kimsingi. Mbona unampuuza mzee kwa kusema kwamba huyu mimi sio baba yangu huyu, huyu mimi sio mama yangu mimi huyu, siwezi nikataka ushauri wote kwa huyu. Huu sio katika utaratibu. Hapa hatuwezi kutekeleza haki za wazee katika jamii. Watukufu wa Kiislamu, naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kutekeleza haki za wazee katika jamii. Kila unayemjua huyu ni mzee ana haki zake katika kuweza kutekelezea bwana. Mbona tunawapuuza leo hii wazee? Mbona tuishi nao vizuri wazee? Mbona tutaki ushauri kwa wao wazee? Mtu imekuwa mpaka ataka ushauri kwa baba yake au mama yake mzazi, ila wazee wengine wote hawezi kutaka ushauri kwa kusema huyu sio baba yangu mimi. Ziko wapi haki za wazee? Hawa kina mzee Kibwana hawa, hawa kina mzee Mgogoro hawa, ziko wapi haki zao katika jamii? Mbona tumewapuuza wazee wetu katika jamii? Mbona heshima tu, hakuna heshima kabisa kwa wazee katika jamii. Ziko wapi haki zao? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kuelezea haki ya mzee katika jamii. Mbona tunawadharau wazee? Haifai bwana. Mtume anasema inna min akbaril kabair, hakika ni katika madhambi makubwa, katika madhambi makubwa, katika madhambi makubwa bwana, an yalana rajulu walidayhi, kuwalaani mtu wazazi wake wawili ni katika madhambi makubwa kweli kweli. Yaani wakati kutafuta madhambi makubwa, utafute madhambi makubwa wewe, kwamba ni yapi ni yapi. Kitendo cha wewe kuwalaani wazazi wako wawili, kitendo cha wewe kuwalaani wazee ni katika kubwa katika madhambi makubwa, kwa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema katika dhambi iliyo kubwa ni kuwalaani wazee, dhambi iliyo kubwa ni kuwalaani wazazi. Ni kama kitendo cha kufanya nini sasa? Kumlaani mzazi ni kama kufanya nini? Tunataka kujua hiyo laana yenyewe ni mfano kufanya nini? Mtume anasema yasubu rajulu aba rajul, eti mtu anamtukana baba wa mtu fulani na baba yako wewe. Ah, fayasubu iyahu, baada ya bwana kutukana fulani na baba yake, fayasubu iyahu, na yeye akawa anamjibu kumrudishia jibu yule ambaye akaweza kumtukana. Umemtukana baba yangu mimi na wewe fulani na baba yako, kama ilivyozoeleka leo hii katika jamii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema wayasubu rajulu ummahu, na anamtukana mtu mama yake, fayasubu ummahu, na yule aliotukana mama yake naye anarudisha jibu kumrudisha yule aliyomtukana mama yake, na wewe fulani na mama yako.
Ziko wapi haki za wazazi katika jamii? Ziko wapi haki za wazee wetu katika jamii? Mbona tunawadharau kiasi ambacho tunawatukana hadharani wazazi? Mbona leo hii kitendo cha kumtukania mtu na akamrudishia mtu tusi la babake, tusi la mamake, tumechukua ni vitu vya kawaida tu katika jamii. Hatufahamu kama hii ni laana. Je, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema kwamba kitendo cha kutukania wazazi hii ni laana, hatuioni? Tumechukulia kwamba ni kitu cha kawaida tu katika jamii, ni mazoea tu katika jamii. Mtu anatukana baba yake anaridhika tu, maskini ya Mungu. Mtu hadharani anaweza kumtukana kabisa baba yake yeye mwenyewe. Mtu hadharani anamtukana mzazi wake yeye mwenyewe, sio kitendo cha kumtukana mtu naye akamrudishia yule mtu. Imetoka katika kutukaniana wazazi, sisi wenyewe kwa wenyewe tunawatukana wazazi wetu. Ziko wapi haki zao wazazi katika jamii? Mbona tumedharau? Mbona tumeona ni vitu vya kawaida tu kutukaniana kwa wazazi? Mbona tumeona ni vitu vya kawaida tu kuwalaani wazee? Ziko wapi haki za msingi za wazee katika jamii? Tulivyoambiwa kwamba kuna umuhimu katika kuwaheshimu wazee, kuna umuhimu katika kutekeleza haki za wazee katika jamii kwa staili hii. Ziko wapi haki zao wazee katika jamii? Watukufu wa Kiislamu, naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu.